Mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu tena kukutana nawe katika channel hii Matumaini TV. Leo ikiwa sasa ni siku ya 9 katika safari yetu ya siku 10 za maombi. Naamini ya kwamba karibuni safari hii inafikia mwisho, lakini tu ni kushukuru kwa namna ulivyokubali kusafiri pamoja nasi. Ukatoa muda wako, ukatumia pesa zako ili tuweze kusafiri nawe katika siku hizi 10 za maombi. Mungu akubariki. Hivi nikukaribishe katika somo la leo ambalo ni somo la 9. Tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa nafasi hii. Ukatufundishe kutambua baraka zinazokuwa katika kukutii, tukiomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu la leo linakuwa na kichwa kinachosema mbaraka wa Sabato. Mbaraka wa Sabato. Katika somo hili utaenda kutambua mambo ambayo pengine tangu tumeanza safari hii ya siku 10 bado ulikuwa haujayatambua. Na hata kwa wengine tangu umeanza safari ya imani pengine ulikuwa bado haujatambua mambo ambayo tunaenda kuyazungumzia siku ya leo. Lakini fata somo hili mpaka mwisho wake. Litakuwa fupi kabisa lakini lenye baraka tele. Tunakuwa kwenye kitabu kia Isaya 58 katika fungu lake la 14 na fungu la 15. Isaya 58, 14 na 15. Nitaongoza usomi. Natumia hapa Biblia tafsiri ya Habari Njema. Inasema yafuatayo: kama ukiacha kufanya kazi siku ya Sabato, ukaacha shughuli zako siku yangu hiyo takatifu, kama ukiifanya siku yangu kuwa ya furaha, ukaiheshimu siku hiyo takatifu ya Mwenyezi Mungu, ukaacha na shughuli zako na kupiga domo, utapata furaha yako kwangu mimi Mwenyezi Mungu. Nitakupatia ushindi katika kila pingamizi nchini, nitakulisha mali ya Yakobo babu yako, mimi Mwenyezi Mungu ninasema. Hiyo ndiyo shairi ambalo linatuingiza kabisa katika somo letu la siku ya leo, na tunatamani kuzungumzia mbaraka wa Sabato. Na katika hiyo shairi utaenda kutambua kwamba wanazungumzia sana kuhusu Sabato, lakini katika kuzungumzia Sabato wanazungumzia vitu vikubwa vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza wanazungumzia kuhusu utunzaji pamoja na utakatifu wa Sabato. Jambo la pili wanazungumzia ni nani aliye mwenyezi wa Sabato, na jambo la tatu wanatutolea baraka ambazo zinakuwa katika siku hiyo ya Sabato. Ni mambo matatu ambayo utaenda kuyatambua katika shairi hii moja tu ambayo tumekuwa nayo hapa. Na hapa tunaposoma katika Isaya 5 na 8, 14 na 15, wanaanza na kutuonesha utunzaji na utakatifu wa Sabato. Soma sehemu ya kwanza ya shairi hii, inasema yafuatayo: kama ukiacha kufanya kazi siku ya Sabato, ukiacha shughuli zako siku yangu hiyo takatifu, kama ukiifanya siku yangu kuwa ya furaha, ukiheshimu siku hiyo takatifu ya Mwenyezi Mungu. Unaenda kuona kile ambacho kinasemeka hapa. Kama ukiacha kazi zako, ukaacha shughuli zako siku hii ya Sabato, hii inakuwa katika sehemu ya kwanza ambayo inakuwa sehemu inayohusu utunzaji wa Sabato. Utunzaji wa Sabato inaelekea kuacha shughuli, kuacha kazi, kuweka kando kazi na shughuli zingine. Hii inakuwa katika utunzaji wa Sabato. Lakini unaposoma katika shairi hii, hii haitoshi, kwa sababu unaweza kuacha kazi zako, unashinda kitandani, na usifikiri kwamba umeshika Sabato sawasawa na vile maandiko matakatifu inatuomba. Lakini hapo wanasema kama umekubali kutunza Sabato kwa namna hiyo, umeacha shughuli zako, umeweka kazi zako zote kando, kwa hivi basi uweze kujua ya kwamba ni sharti uweze kutumia siku hiyo kwa matumizi matakatifu, na hiyo ndiyo inaitwa utakatifu wa Sabato, yaani kutakasa Sabato. Unaitumia kwa matumizi matakatifu. Ni kwamba katika Sabato tunahitajika kuweza kuitunza, lakini pia kuitakasa, kuitazama kuwa takatifu na kuitumia kwa matumizi matakatifu. Kuitunza haitoshe kuacha tu kazi zetu, kufunga duka zetu, kuacha kuenda shambani na shughuli zingine za nyumbani haitoshe.
Lakini Mungu anatuambia kwamba ni bora sasa tuweze kufanya nini? Tuitumie kwa matumizi matakatifu. Lakini jambo la pili, katika Isaya hii wanaenda kutuonesha ni nani aliye mwenyezi Sabato, kwa sababu jambo la Sabato pia limeleta mchanganyiko mingi sana. Wengine wanafikiri kwamba Sabato ni ya Wayahudi, wengine wanafikiri kwamba Sabato ni ya dini fulani, hata kuna wale wanafikiri kwamba Sabato ni ya Wasabato wenyewe. Lakini katika shairi hili wanaenda kutuonesha kwamba Sabato ni ya Mwenyezi Mungu, Sabato ni ya Mungu. Na katika Isaya hii ya 58 Mungu anajitaya mara tatu kuwa mwenyezi Sabato. Utaenda kuona hapa nasema Sabato yangu, Sabato yangu, siku hiyo takatifu ya Mwenyezi Mungu. Sabato ni siku ya Mungu, ni siku ya Mungu mwenyewe, sio siku ya Wayahudi, sio ya Wasabato, sio ya mtu fulani. Unaweza kuwa wewe ni Msabato, lakini unafikiri kwamba Sabato ni ya baba yako kwa sababu ni yeye alikuzaa katika kanisa hili. Sabato sio ya baba yako. Sabato ni ya Mungu mwenyewe. Kwa hivi ukielewa kwamba Sabato ni ya Mungu, maelekezo yote yanayohusu utunzaji wa Sabato, yanayohusu utakatifu ya Sabato, hautatafuta katika dini, hautatafuta kwa mtu fulani, utaitafuta katika maneno ya Mungu. Mungu anasema nini kuhusu utunzaji wa Sabato? Mungu anasema nini kuhusu utakatifu wa Sabato? Na ndio maana katika shairi hii Mungu mwenyewe anatoa baraka zake, ahadi ya kubariki wote ambao wataweza kutunza Sabato hii, wataweza kuitazama kuwa takatifu. Anasema kwamba atawapatia ushindi, lakini pia ataweza kuwabariki. Natamani nikazie hapa jambo moja, ni kwamba Sabato haitakase mtu yeyote. Lakini unapomheshimu Mungu kwa kushika siku yake ya Sabato, Mungu ndiye anakutakasa. Jambo lingine, Sabato haitubariki. Lakini tunapokubali kuweza kushika Sabato hiyo, namna Mungu alivyobariki siku hiyo ya Sabato, akaitakasa, Mungu yule yule anatubariki na anatutakasa. Lakini sio kwamba ni Sabato ambayo inatutakasa ama Sabato inatubariki, hapana. Lakini huyo huyo Mungu ambaye alitakasa siku hiyo ya Sabato, akaibariki siku ya Sabato, ni huyo huyo ambaye tunapomheshimu kwa kushika siku hiyo ambaye ameweka, ambayo ni ya kwake, ni yeye ambaye anatubariki na pia anatutakasa. Kwa hivi ukisoma katika amri ya 4 inayopatikana katika kitabu cha Kutoka 20 katika fungu lake la 8, utaenda kuona hapo ya kwamba Mungu anakazia haya kitu kwamba katika siku hiyo tuweze kustarehe, tuweze kuacha kazi zetu zote, hata wageni walio mlangoni mwetu, hata watumwa wetu, hata vitu vyetu vyote viweze kustarehe. Lakini Mungu hakomei hapo, anaeleza kwa nini ifanyike hivi. Anasema ya kwamba kwa sababu mimi Bwana Mungu kwa siku 6 niliumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, na siku ya sabaha nikastarehe, siku ya Sabato nikapumzika. Kwa hivi nikabariki siku ya Sabato na nikaitakasa. Kwa hivi chanjo ya Sabato ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe anasema kwamba kwa siku hiyo aliweza kumaliza kazi zake zote. Kwa hivi elewa tu ya kwamba kama tunashika Sabato ni ili tusiweze kusahau asili yetu kama wanadamu tulio viumbe vya Mungu. Sabato inaturudisha kuweza kutambua kwamba sisi tuliumbwa, hatukuchipuka. Sisi hatukutokea tu kwa kubahatisha. Sisi ni viumbe vya Mungu. Lakini jambo la pili, Sabato inatukumbusha ukombozi, ya kwamba Mungu alitukomboa. Na ndiyo maana tunaposhika Sabato hii kuna baraka za pekee. Na kama Mungu alitutolea Sabato hii, alijua ya kwamba itahitajika kwa mwanadamu. Ni siku ambayo Mungu anapenda aweze kushinda pamoja nawe. Anatamani aweze kukusaidia, anatamani aweze kukushughulikia kiroho. Kwa hivi pamoja na shughuli zote ambazo unazifanya kila siku, Mungu anatamani umtolee siku moja. Tena usidanganyike ama usijaribiwe na kusema kwamba basi mimi nitamtolea Mungu siku ni siku, kwa sababu wengine wanasema siku zote ni sawa, lakini hapana. Mungu anasema kwamba siku ya saba, haseme siku ni siku. Na hiyo siku ya saba Mungu ameiweka ili iweze kuwa tofauti kwa neno lake, Kinachotofautisha siku ya saba na siku zingine sio kwamba kunatokea jua isiyokuwa ya kawaida, sio kwamba hewa siku hiyo inakuwa isiyokuwa ya kawaida, lakini kinachotofautisha siku hiyo na siku zingine ni kwa sababu Mungu alinena juu ya siku hiyo. Kwa hivi unapotamani kujua utofauti, jiulize, Mungu alisema nini siku ya kwanza ya juma? Anasema fanya kazi zako. Siku ya pili, fanya kazi zako. Siku ya tatu, fanya kazi zako. Siku ya nne, fanya kazi zako. Siku ya tano kadhalika, siku ya sita. Lakini siku ya saba anasema hii siku ni yangu, usifanye kazi zako. Mungu ndiye anasema, sio mwanadamu, sio Wayahudi. Anasema hiyo, anajua kwa nini. Kwa hivi kuna baraka za pekee ambazo watu wengi wanazipoteza. Ni kweli tunatafuta tubarikiwe, na baraka nyingi tunazitafuta, lakini watu wengi wanatafuta baraka ambazo zinajibu kwa mahitaji yao, lakini watu hawako tayari kumsikiliza Mungu, kwa sababu wakati ambako Mungu anasema shika siku ya Sabato uweze kuitakasa, Mungu anajua kwa nini. Anajua kile ambacho ataweza kukufanyizia kwa kuweza kumtii. Pengine haujawahi kushika Sabato hata siku moja, lakini kupitia somo hili jaribu kuanza uzoefu huu ya kuweza kumheshimu Mungu na utaona baraka ambazo Mungu atakufanyia. Sio Sabato inayotubariki ama kututakasa, lakini Mungu ambaye yeye ni mwenyezi Sabato hiyo anaahidi kwamba ataweza kutubariki kwa tendo hili tu la kuweza kumtii. Jaribu tangu leo na utashuhudia kile ambacho Mungu atakutendea. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Sabato ni sikukuu yake Bwana, peleka zawadi kwa wenye shida, ona wagonjwa hata walemavu. Usikae kanisani, usifiche talanta kwa kuyafanya hayo wahubiri. Ni Sabato isiyosahaulika, ni Sabato isiyosahaulika.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu unayekaaje mbinguni, tunakushukuru tena kwa siku ya leo kwa somo hili ambalo tumelipokea pamoja na mtazamaji huyu. Tunakuomba utusaidie kuelewa fundisho hili kwa mtazamo wa kiroho. Kwa namna ya pekee namuombea mtazamaji huyu ambaye huenda katika maisha yake hajafanya hatua hii, lakini muwezeshe kupitia somo hili afanye hatua ya kwanza na atambue baraka zako za pekee ambazo umeziweka kwa wote ambao wanajifunza kukutii. Ukamshike mkono katika hatua hii na umwelekeze katika safari ndefu hii ya imani yenye baraka tele, na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.